Hii ndo kinga yetu Tunduma hii. Hii ndo kinga hii. Sawa.
Tunavaa hii pini ni kuwa kama ni ulinzi.
Kwa hiyo watu unakuta saizi wanatembea na mturatura, wengine wameweka pini kwa ajili ya tahadhari.
Yaani unakuta pini nimenunua 5,000 lakini napata mpaka 40,000 kwa sababu pini moja nauza 300.
Kwa jinsi ninavyosikia tunaambiwa tu tunavaa hivi ndo tunaweza tukawa salama, maana tumeambiwa hii ndo kinga, vitu vinapotea, mazaga zinapotea, maana watu wengi tunaona wanapigwa wanakufa, ila hatujawahi shuhudia mtu tukimuona zaga zimepotea. Kwa hiyo lazima tujikinge jamani. Hali ndo kama hivi mnavyoona, naona mmeona kabisa polisi zinapandisha zinashuka, zinapandisha zinashuka, watu wanakufa, watu wanachomwa. Sio uongo jamani, ila tunashindwa kuelewa shida ni nini.
Kwa majina naitwa Shadrack Bonwell, ni mwenyeji wa hapa Tunduma. Tumepata mbinu mbadala ya kujizuia ili tusiibiwe nyeti zetu za sehemu ya siri. Tunavaa hii pini ni kuwa kama ni ulinzi, inatulinda sana hii kitu, inatusaidia sana. Pamoja na kuna tunda fulani hivi, tunda pori, nayo inakuwa kama ni sehemu ya kutusaidia kinga ili tusiibiwe sehemu zetu za siri. Hii story imetokea huko Kongo, na hao watu wanaotufanyia haya mambo wametokea Kongo. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanatoka hapa Tunduma wanaenda huko Kongo, wametupa hiyo mbinu.
Naitwa Juma Danford Mtega, ni mkazi wa hapa Tunduma. Ni kwamba wanachukua sehemu zetu nyeti, ndio maana tunaamua kuvaa hizi, wanasema ni kinga, kwa sababu inazuia watu kuchukua sehemu zetu za nyeti. Sehemu za nyeti ina maana tayari wewe unakuwa kama huu sio mwanaume, unabaki kama mwanamke. Sasa ndio maana tumeona sasa tuvaage hizi pini, na hizi pini tulipewa na mzee mmoja, alituambia kabisa kwamba yani ukivaa hizi hapa tayari unakuwa ni kinga imara. Tunajua ni kinga kwa sababu serikali haiamini uchawi. Hata ukimuuliza mtu yoyote haiamini uchawi. Uchawi ni vitu ambavyo vipo gizani, wanaita mazingaombwe. Lakini sasa sisi tumeamua kuvaa hizi kwa sababu tumeambiwa kwamba mkivaa hizi hapa haichukulii sehemu zenu nyeti.
Jina naitwa Jux Montana, ni comedian Tanzania, natokea Mbeya. Hii nimevaa tu baada ya kufika hapa Tunduma. Katika pitapita yangu nimeona watu wengi wamevaa, Wazambia wamevaa, Watanzania wamevaa. Kwa hiyo tumevaa tu kama imani, lakini yote kwa yote hatujui kama ni kweli kama watu wakikugusa beka nyeti zinatoka. Tumevaa tu kama imani kwa sababu si mtu mmoja, ni zaidi ya watu wote wamevaa hivi vitu mkononi. Hali Tunduma ni shwari, hakuna shida yoyote, ila tu ni kwamba kwa sitofahamu iliyotokea kama unavyoona toka jana watu wanashikwa wa nchi jirani, wanatokea Kongo huko sijui wapi, wakimgusa mtu bega inaonekana nyeti zinaondoka. Lakini hizi kwa tulizovaa mkononi sisi, kama unavyoona hiki kipini na vitu vingine, kila mtu ana vitu tofauti tofauti vinavyoweza kama imani yake tu uweze kuwa na nyeti zinakuwa salama na urudi nazo nyumbani zikiwa ziko salama.
Kwa hiyo watu unakuta saizi wanatembea na mturatura, wengine wameweka pini kwa ajili ya tahadhari, lakini changamoto ni kubwa sana, usalama ni mdogo. Hofu ndio maana hatuaminiani, yani hofu tulionao Tunduma hatuaminiani. Labda ni mtu ambaye mko naye hapa mnashinda naye sawa, lakini kwa mtu anayepita tu haitaki kuhojiana kwa maneno mengi sana na mtu akuguse mwilini. Maana hilo ndio changamoto kubwa.
Mimi biashara naona inaenda kwa sababu pini moja ninauza 300, mbili 500 pamoja na rubber band. Kwa maana hiyo yani unakuta pini nimenunua 5,000 lakini napata mpaka 40,000 kwa sababu pini moja nauza 300. Nikichukua lile box lote 5,000, ninavyouza ninapata karibu 40,000 kwa sababu zinakaa pini 500 zinakaa. Kwa nikiuza 300 300 ni hela nzuri ninapata. Wanavyosema wenzetu ukivaa hizi pini ni kinga, lakini sina uhakika. Lakini mimi ninafanya kwa sababu tayari ni hali ambayo kila mtu tayari inamkuta, na akivaa sijashuhudia mtu aliyesema amevaa amekutana na hili jambo. Labda nije nisikie kwamba fulani alivaa lakini limemkuta hili jambo, ndio labda nitaona ni shida, nitaweza nikaacha.